Ni story ambayo imelenga wanaume ambao wanakuwa hawana wivu kwa wake zao, wanakuwa hawawapi nafasi kama wanawake, kama wake, vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah. Imelenga pia watoto pia, kila rika ambalo lipo, kwa sababu siku zote huwa tunaangalia sana kwenye kuelimisha jamii.
Mm.
Yeah.
Hiyo kidume gea, wanaume wasiokuwa na wivu.
Eh.
Kumbe mwanaume kama hana wivu roho inauma.
Eh.
Eh.
Mi sijaiona.
Yaani huyu anajitahidi nani? Nisha kufanya kila kitu ambacho labda mume aone kwamba wapi, mpaka akamleta mwanaume nyumbani, wanatoka wote, afu mume anamwambia kwa herini, msichelewe kurudi.
Ataumia eh. Eh. Usiniambie. Ndio hiyo sinema ya kidume? Na kweli huyo kidume.
Eh.
Kumbe ndo maana kidume.
Aha.
Ah, kidume kweli.
Anaga naenda disco, aendi disco, aenda kwa rafiki yake asema nimezuga kutoka naenda disco ili huyu labda roho imuume, lakini haimuumi.
Atashtuka.
Ugumu gani ambao umeupata katika kukamilisha filamu ile? Maana sisi tunafurahi, tunaona, tunacheka, lakini tunasema behind the scene kuna vitu vingi ambavyo vinatokea.
Ugumu uko mwingi kwa sababu kwanza kabisa hakuna kipande kigumu kucheza kama kipande cha comedy, sehemu za comedy.
Mm.
Kwa hiyo mnapokutana wote comedian, kila mtu anamshinda mwenzake, kila mtu ana ladha zake. Kwa hiyo Mboto anaweza akanichekesha sana, afu natakiwa mimi niwe serious.
Mm.
Kuna ugumu wa design hiyo, lakini kwa sababu ni kazi na natakiwa niwe serious, na kwa hivyo na vitu vingine vingi tu.
Hebu tuimbie kile kipande kidogo pale ambapo Mboto anavaa misuli kila siku. Sasa huyu dada hataki avae misuli.
Ehe.
Kwa hiyo misuli yote akailoweka kwenye beseni.
Mm. Mwenyewe kurudi.
Huyu akamwimbia wimbo gani? Kuna wimbo.
Muhogo wa jang'ombe.
Ehe.
Muhogo wa jang'ombe sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungaliko. Apita apina hapa misuli ipo uani, haikuwa kuivaa leo babu ni suruali. Hapa pa babu beseni nje nimeshaitia.
Alafu unaweza kuimba Nisha.
Akakurupuka hapo hapo Mboto. Misuli yangu umeiloweka.
Baada ya kusikia wimbo huo.
Wao walikuwa wanaimba kawaida Mungu wa ng'ombe, huyu akamchomekea. Maana wakati wanaimba yule akakatisha akauliza misuli yangu iko wapi?
Eh.
Apata babu beseni nishaminisha itia.
Wacha ashtuke mwenye misuli yake.
Kwa sababu kashazoea kuvaa misuli, hawezi kuvaa suruali zinamchubua.
Na kweli kidume.